Khatibu aliyetutolea khutba ndiye mkuu wa chuo cha Al-Azhar kwa hapa Tanzania, Dr. Mahmud Shauqi. Wageni hawa kama mnavyowaona wana mavazi yao maalumu, sehemu yoyote huwezi ukakuta isipokuwa ni magwiji ambao waliomaliza katika chuo cha Al-Azhar Sharif. Aliyetoa khutba na kutuswalisha ndiye mkurugenzi wa chuo, lakini ameambatana na watu wawili ambao tunaye Dr. Badri na Dr. Rajab. Na mimi nimesimama hapa kwa sababu lugha iliyotolewa ya khutba ni lugha ya Kiarabu, basi niweze kugusia walau kwa ufupi tu ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho kilichozungumzwa. Itakuwa ni aibu wageni hawa ambao wamekata masafi ya mbali kabisa kwa ajili ya kukubali wito wa shekhe wetu wa mkoa na wakakubali kuja hapa kutoa khutba, na baada ya swala pia vile vile atakaribishwa mmoja katika mashehe zetu waweze kuzungumza na hadhara ya Waislamu wa mkoa huu wa Mtwara. Hivyo tuwe na subra. Baada ya mimi kuzungumza kwa ufupi khutba iliyoelezwa na mkuu wa chuo cha Al-Azhar Dr. Mahmud Shauqi. Khutba hii kwa kifupi kwamba khatibu alipendelea aweze kuzungumzia an azamati al-Islam, jinsi gani Uislamu ulivyokuwa na heshima na jinsi gani Uislamu ndio dini tukufu, wa an samahatihi ma'a ghairi almuslimin, na jinsi gani Uislamu ulivyoelezea uzuri wa kuishi na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Hivyo khatibu akaelezea, hakika sisi tumekuja katika nchi ambayo ya amani na tukashuka katika mkoa ambao mji wake ni Dar es Salaam, jiji la amani na utulivu, na tukaja katika mkoa huu ambao watu wake waliojipamba na sifa ya amani, kwani ni wafuasi wa dini inayoelezea na inayohamasisha amani na utulivu. Hivyo tuangalie uzuri wa Uislamu ni upi, utukufu wa Uislamu ni upi, kwa nini sisi tumejinasibisha na dini hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba hakuna mfumo wowote ambao wenye mafanikio, hakuna mfumo wowote ambao mtu ataufata na akawa ni mwenye kufaulu zaidi ya mfumo huu aliyotuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tugusie kwa uchache, ni zipi hazina kubwa kabisa ambazo Uislamu umetuletea, hasa ukitizama jamii yetu tunayoishi nayo ni jamii ambayo hatuishi sisi Waislamu peke yake, bali tunaishi na watu ambao pia wana mila na wana dini na wana itikadi isiyokuwa yetu. Hivyo Uislamu umetuhimiza nini? Ni uzuri gani ambao Uislamu umetuletea mpaka tunaufuata? Moja ya ujumbe ambao Uislamu tunajifaharisha nao ni kwamba ni mfumo ambao uliohamasisha utu, ubinadamu, risalatul insaniya. Uislamu ni dini ya utu. Uislamu ni dini ya ubinadamu. Uislamu ni dini ambayo inatukusanya katika neno ambalo al-insan, binadamu. Sote asili yetu ni kwa baba mmoja, baba yetu Nabiullahi Adam. Sote tumetokana na mama yetu mmoja, mama yetu Hawa. Hivyo hatutakikani kubaguana kirangi, hatutakikani kubaguana kiitikadi, hatutakikani kubaguana kikabila wala kikanda wala kitaifa. Ndugu zetu hawa ni Wamasri, na leo aliyetuswalisha hapa ni Mmasri, lakini ametuongoza katika mfumo mmoja wa Uislamu. Lakini aliyetangulia hapa ni binadamu mwenzetu sisi, mwanadamu. Hivyo hata yule ambaye tumetofautiana naye kiitikadi, kimila, Hatutakikani sisi kuweza kubaguana, kwani hata yule na sisi tunakutana katika dini ambayo imetukusanya katika neno la utu na ubinadamu. La ikraha fi din. Akatunukulia miongoni mwa maelezo ya aya ya Mwenyezi Mungu kwamba dini yetu haitufanyi sisi kumlazimisha mtu aweze kuingia katika itikadi yetu, atake asitake, lazima uwe Muislamu. La, yule atakuwa Mkristo na mimi nitakuwa Muislamu, na fulani atakuwa mpagani na mwingine atakuwa Myahudi, namna hiyo. Lakini sote sisi tunakutana katika ubinadamu. Hivyo hatukatazwi kusaidiana katika masala ya kijamii. Dini yetu haiko namna hiyo. Dini yetu haitukatazi kusaidiana kwa sababu ya tofauti ya kiakida, ya kiitikadi. Hapana. Siku moja lilipita jeneza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, innahu yahudi, yule anayepitishwa ni Myahudi, mbona wasimama na kumpa heshima? Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia masahaba, kwani ile inayopitishwa au ile jeneza linalopita kule hakuwa na nafsi yule? Kwa maana yule si binadamu kama sisi. Hivyo Mtume anatufundisha kwamba hatutakikani kubaguana katika dini yetu kisa kwamba eti sio Waislamu. La, tuishini kwa amani, tuishini kwa umoja. Akiwa anaumwa jirani yako, nenda kamtembelee, hata kama si Muislamu. Akiwa anataka msaada mwanadamu mwenzako, msaidie, hata kama si Muislamu. Huo ndio uzuri wa dini yetu. Nahana an nasubba alihatahum. Angalia uzuri wa dini yetu ya Kiislamu. Hatutakikani hata kutukana miungu ambayo wenzetu wanaabudia tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utamkuta mtu kwa sababu kavaa msalaba anamtukana mwenzake, nini wewe ulichokivaa hicho, na anamwagia tusi. Uislamu hauko hivyo, na hayo ndio mafundisho ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukemea na ametukataza kuweza kutukana miungu ambayo inaabudiwa na wasiokuwa sisi, kwani kutukana ile miungu itapelekea na nyinyi kutukanwa Mungu wenu ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu atakayekubali umtukanie Mungu wake kisha akakuacha hivi hivi, atakutukana na wewe pia Mungu wako. Mwenyezi Mungu akasema hapana, kila mmoja aheshimu mila yake. Huu ndio uzuri wa Uislamu. Lakini Uislamu mmoja ya uzuri wake al-ihsanu ma'a jami'i nnas, kufanyiana wema pamoja na watu wote, kama nilivyoeleza mwanzo, kumfanyia wema haswa jirani yako unayekaa naye, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar alikuwa kila wakati akihimiza familia yake kumfanyia wema jirani. Siku moja alichinja kambuzi, yule mbuzi akatoa usia kwamba jamani, mtakapopika basi msimsahau jirani yangu. Nyumbani kwake akamwambia, bwana wewe kila siku mkumbuka huyu Myahudi jirani yako. Akamwambia na akaacha maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Mwenyezi Mungu hakuacha kunihusia kuhusiana na jirani, kumfanyia wema pasina kutizama akida yake, itikadi yake, pasina kutizama tabaka lake, rangi yake, kanda yake, mpaka nikafikiri kwamba itakuja sheria kumpa mirathi jirani yangu au kumpa mirathi jirani unaishi naye, kutokana na lile himizo la kuwafanyia wema majirani. Tujitathmini Waislamu, ni wangapi ambao wanawafanyia wema majirani zao? Wacha mbali wale ambao si Waislamu, hata wale ambao si Waislamu. Jirani yako Muislamu kaka mkono wa kulia Muhammad, jirani yako Muislamu kaka mkono wa kushoto Mama Khadija, lakini ataumwa, atakuwa na shida. Jinsi tulivyowekana mbalimbali, hata anaona aibu asilete shida yako. Tubadilike ndugu zanguni wa Kiislamu. Mwisho Akahusia tusameheane, tusameheane au kutoa dukuduku ndani ya moyo na kumsamehe mwenzako, awe Muislamu au asiwe Muislamu, ni katika sifa ambazo alizojipamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalia ahlu Makka, watu wa Makka ndio waliyemtimua Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akaelekea Madina. Watu wa Makka ndio ambao waliwafukuza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaelekea Habasha. Watu wa Makka ndio waliowapa adhabu kubwa kali kali wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku anarejea kutoka Madina na kwenda Makka, watu wa Makka hawana la kufanya. Watu wa Makka kila mmoja anajitafakari na kujitolea majibu kwamba leo ni siku ya kisasi, Mtume atalipiza kisasi yale yote tuliyoyafanya. Mtume anawauliza, hivi nyinyi mnafikiria leo nitafanya kitu gani nikiwa mimi tayari Makka yote imerudi katika mamlaka yangu? Watu wa Makka wanaanza kuzirudisha zile sifa za Mtume. Hakika wewe ni mtoto uliyelelewa katika mzazi aliyekuwa mwema. Hakika wewe ni mtu ambaye mwema. Hakika wewe ni mtu sifa kemkemu. Mwisho Mtume anawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi leo mko huru, nimewasamehe yote mlioyafanya. Huyu ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ndiye ambaye aliyepanda mbegu za usamehevu, kwamba masahaba wawe wasamehevu, ni wenye kusamehe. Angalia Tufail ibn Umar anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, ya Rasulullah, ukoo wangu, familia yangu ya Daus hawataki kukuamini, hawa ni watu waliopotea, waombee dua ya maangamizo. Mtume anaomba dua ya kuwaongoa. Hivi ndio Waislamu tunatakiwa tujipambe. Hivyo khatibu akatuomba tuchukue sifa za dini yetu ya Kiislamu, zile sifa ambazo alizojipamba nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, twendeni tukaishi nazo, tusafishe nyoyo zetu, tusafishe madukuduku yaliyomo ndani ya vifua, achilia mbali kuweza kuwasamehe wale ambao si Waislamu. Lakini je, ni wangapi ambao wana uwezo wa kumsamehe Muislamu mwenzake? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe wale ambao si Waislamu, famin babi aula yule anayekukosea Muislamu mwenzako kuweza kumsamehe. Haya ndio ambayo machache alizungumza khatibu, lakini kwa sababu kuna ugeni mkubwa, nafikiri tumkaribishe mmoja katika ya hawa ambao walioambatana na.